Iteni wale, iteni sijui na makampuni hayo na nini, ili asitokee mtu anatoka hapa anaenda kusema maneno ya kutunga. Wanisikie mimi mwenyewe, ili mtu asiende kuhadithiwa na kuongezewa chumvi. Na ndugu zangu wawekezaji, mnanisikia hapa. Mimi msimamo wangu ni maslahi ya taifa. Sina interest na maslahi ya makundi wala mtu. Maana kuna wengine wanakuja hapa, oh, wanataka eneo letu kukata. Kama lina maslahi ya taifa litakatwa tu, hata kama sijalikata mimi. Kwani mimi ni mkuu wa mkoa wa kwanza? Hii migogoro nimeanzisha mimi? Mimi na uwekezaji wangu unataka kufutwa? Kama ni maslahi ya taifa utafutwa tu. Na mimi nimekaa, nimeyatafakari, nimeyasoma, nimeandikiwa mabarua mengi tu, na wengine mmeniandikia mko hapa hapa. Nimeomba viongozi wa wilaya waniletee, viongozi wa kimila wameleta, waheshimiwa madiwani wameniambia, wengine binafsi mmoja mmoja mmekuja. Lakini ukweli ni kwamba lolote tutakaloamua, mimi nataka muamini. Na mimi binafsi nawaahidi, nikiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, sitakaa hata siku moja niache kusimamia maslahi mapana ya nchi na maslahi mapana ya Arusha na wananchi wa Arusha. Kwa hiyo ukiniona kokote mimi nafanya maamuzi au natoa maelekezo, ni kwa sababu tu kuna maslahi mapana yetu sote na si ya mtu mmoja au kundi.
Wananchi wetu hawa tunaoongoza sisi hawana shida na uwekezaji, wanaunga mkono swala zima la uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwepo na shida ya wawekezaji kutokuwa wawazi na kutotoa ushirikiano wa kutosha katika shughuli zao wanazofanya katika maeneo ya jamii, jambo ambayo imekuwa ikitoa wasiwasi kwa wananchi na kusababisha uvumi inayotembea kwamba serikali inapitia migongo ya wawekezaji hawa kumega maeneo ya ardhi ya wananchi. Na hiyo imekuwa ikitupa hata sisi viongozi shida saa nyingine, hata tukiwa katika majukumu yetu kama hii tunayotaka wao sasa kufanya. Ni bora ushirikishwaji uwepo vya kutosha kuanzia ngazi ya vijiji hapa na mpaka kwenye jamii nyingine. Kama ziara yako itahusika na migogoro hii katika hizi eneo ambayo inahusisha wawekezaji na wananchi, ni swala la ushirikishwaji ni muhimu sana.
Maslahi makubwa ya taifa katika wilaya hii ni uhifadhi. Tuseme ni uhifadhi. Tuna maji, tuna misitu, tuna wanyamapori. Sasa kwa bahati mbaya sana, ndugu yangu na baba yangu, kaka yangu mkuu wa mkoa, wewe ndio umepewa mtihani huo. Logarithm imewekwa mbele yako. Wako wananchi wanaohitaji hii ardhi ili waweze kuendeleza livelihoods yao, mtoto asome, mgonjwa apelekwe hospitalini na mambo mengine, mahitaji madogo madogo, na wao wanahitaji ardhi. Unayo maslahi iliyopewa pia jina la taifa, maslahi ya taifa. Tunahitaji wanyama wale, tunahitaji misitu. Sasa tunafanyaje? Mimi ninachoomba kwanza tusome wote, tukija hapa tusome ushauri na kazi ambazo zimekwisha fanyika hasa na tume za serikali zilizokuja hapa, alafu ndio tuboreshe huko, tutapata kitu cha kufanya.
Mwaka 2017 alikuja Bwana Masuni kutoka Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ardhi. Hiyo tafsiri ya kwake ya GN ilipita kwenye huu mlima. Kwa ile eneo lote lilikuwa limeachwa. Alipokuja huyu bwana na timu yake wakaweka huo mpaka. Tukauliza kwa nini hamkufuata huu awali mlioweka? Akasema tulikosea. Tukamwambia je, kwa nini msikosee na huu? Tukafuata zile alama ambazo tumeziheshimu kwa miaka 30 na Senapa wanaiheshimu tangu walivyoanza kuwa na hiyo national park. Hapo ndio kelele zilianza. Lakini bado nina imani kwamba hawa wataalamu tunawaamini sana.
Wakirudi kwenye makaratasi yao vizuri, wakatueleza kwamba kama GN inavyosema, ukitoka pointi ile unakwenda pointi fulani, wapate tafsiri kutoka kwa wenyeji wanaojua mlima fulani ni huu, kinachotajwa ni hiki.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.